Tawi la Young African hapa gerezani ambapo tunaenda kuzungumza bado na mashabiki wa Young African kutokea hapa, lakini bado ni viongozi wa tawi hili, watujulishe wao mwelekezo yao kuelekea katika ule mchezo dhidi ya National Al Ahly siku ya Jumamosi. Kwanza wazee wangu, heshima yenu.
Marhaba, marhaba.
Mara
Mmejipangaje kwanza kuelekea katika mchezo huu?
Mimi naitwa Mohamed kwa jina maarufu Lileunga, nimetoka Pemba Chake Chake. Ili tawi ndio tawi langu, lakini niko Pemba. Wao wamenileta hapa kuhimiza ili tuishinde Jumamosi. Kwa hiyo nimekuja hapa special kuwasaidia bwana tushinde.
Kwa hiyo tayari ushakuja na msuli wako pamoja na
Kila kitu, msuli, kila kitu.
Kwa hiyo umesafiri.
Na nimesafiri jana, nimeingia hapa, amenileta tawi, nimeingia hapa.
Ili tawi lipo mpaka kule Pemba.
Pemba ndo nimefungua mimi.
Za ndani hizo.
Chake Chake hiyo.
Mzee, umejiandaaje kuelekea katika mchezo wa Jumamosi? Ukiangalia watu wengi wanawapa nafasi nyinyi finyu sana ya kushinda katika mchezo huu.
Mimi naitwa Juma Abdalla Libongi kutokea tawi la Gerezani, watoto wa mjini. Najua watu wengi historia ya Yanga Afrika waifahamu. Al Ahly sisi tumekutana mara 6 katika mashindano haya, mara 6. Ndio maana wao wametufunga mara 2 na wao wametufunga mara, sisi tumefunga mara 2 na wao wametufunga mara 2 na draw 2.
Sasa wanasema kwamba michezo hiyo ambayo inapita sio Al Ahly ambayo mnakutana nayo kesho kutwa.
Na Yanga hiyo ya wao kutana nayo kipindi hicho wao Yanga hii.
Yanga yenye Max.
Wewe mwenyewe Max yupo pale, kuna Kakome, kuna kina Sisiki. Unajua kipindi kile wale wanakutana na Yanga, sio Yanga hii wanakutana nayo sasa hivi. Yanga hii sasa hivi ni Yanga nyingine kabisa, kuna level nyingine iko tofauti. Yaani level tofauti. Al Ahly sisi ni watu wa kawaida, wao wenyewe watufahamu. Tulipiga mpira pale, Banuza alikosa penalti. Nadhani kipindi hicho wewe ulisikia au uliona Banuza alikosa penalti pale kwao.
Mwaka gani huo?
Na kwa si 2006 10 na ngapi? Nimeshasahau kumbukumbu zangu, sijaziweka vizuri, lakini tumeshakutana nao wale mara 6. Tumewafunga mara 2, wametufunga mara 2, draw 2. Kwa hiyo rekodi yao wale sisi na bingwa hajajulikana bado mpaka sasa hivi. Lakini kwa mechi ya kesho kutwa nadhani wakae vizuri, hawatoki hapa Al Ahly, tunawafunga sio chini ya goli 2 hapo. Taifa kwa mwanachama wetu marehemu Benjamin Mkapa kwa jina Lupaso. Yaani pale hatoki mtu. Kwa sababu sisi tunajua kabisa Al Ahly mchezo wao kwa Yanga hii iliyokuwepo sasa hivi, Yanga tofauti na zilizopita. Kwa sababu kwamba Yanga ina uweledi wa mpaka washabiki, wanachama, viongozi, uweledi wao umepanda kwa asilimia 99. Yaani uweledi wao umepanda vizuri, wamekaa msimamo mmoja. Ina maana wao hawana mashaka aina yote kuhusu mpira wa hapo kesho kutwa. Ndio maana tukasema Baka Day. Baka Day inamaanisha yani utamaduni wa Zanzibar. Ndio bana, utamaduni wa Zanzibar. Kama utamaduni wa Zanzibar tunauboresha. Nishanunua misuli yangu, nishanunua miwili hapa.
Miwili ya nini hiyo? Mbona miwili?
Si dakika 90 kuna msuli wa kijani dakika 45.
Dakika 45.
Kuna msuli mwingine naujua mimi, nake huo siwezi kutaja hadharani. Msuli mwingine unavaa kipindi cha pili.
Allah.
Ehe, na kipindi cha pili unauvaa. Ina maana hapo unakufa goli 2 na kuendelea. Misuli miwili nishanunua.
Al Ahly ile ambayo imecheza hapa kwa Mkapa juzi dhidi ya Simba, nyinyi mlifunje goli 2 na kuendelea. Mzee.
Sasa ile Simba utoka na vipi matokeo yao?
Bado draw.
2-2. Na sisi Simba tulimfanya nini pale Taifa?
Nani?
Simba.
Kolonyani.
Sasa sasa wale sisi tuwafunge, yani mbili hizo kuendelea, mbili kuendelea. Yani wale koloniali litawahusu tu, lakini mbili kuendelea ni kiwango cha chini. Kwa sababu Simba tena Simba yenyewe haieleweki kutoka naye 2-2 na kule 1-1.
Lakini siona mpira ambao wacheza siku zile Simba pale Benjamin Mkapa. Wewe unauonaje ule mpira? Unafikiri ule mpira pole pole?
Mpira kipolepole sana, mpira kipolepole. Simba sasa hivi najua ukitataja Simba kutoka tuna boost mambo yao tofauti tofauti, lakini Simba ni timu ya kawaida na Al Ahly timu ya kawaida. Al Ahly sisi hapa Taifa hajawahi kutufunga. Michezo yetu zote tunacheza nao Al Ahly sisi hatawahi kutufunga. Matokeo ya taifa ni kwa sisi tunashinda tu na Al Ahly. Hatujawahi kutufunga hata siku moja. Na wale yani kwa Yanga mwaka huu wale kichapo kinawahusu Al Ahly. Naomba wanachama, washabiki, wapenzi na watu wote wa jiji Dar es Salaam wapenda mpira, tukutane kwa Lupaso siku ya Jumamosi saa 4 usiku, Mwarabu tunamtoa kafara pale. Na tena kwa hadisia Al Ahly. Watu tumeenda Afrika sasa hivi. Tumekutana na Yanga iko moto, ametushia kichapo, hatujawahi kukiona kichapo kile toka tuzaliwe.
Lakini Mwarabu mwenzake mmeshindwa kumfunga kule Algeria. Unaona wote Waarabu kwanza shughuli yao imekuwa kubwa. Kule mmefungwa goli 3-0, mnakuja hapa tena dhidi ya Mwarabu. Unadhani hamtafanya makosa kama mmefanya kule Algeria?
Yale makosa najua Wanasema kujikwaa mara ya kwanza, mara pili huwezi kujikwaa tena, kwa sababu sikisiki utakiona utajikwaa tena mara ya pili. Sisi tumejikwaa mara ya kwanza na jana hitilafu zetu tumeshazifanyia kazi, kwamba zile upenyo waliopata wao walipata vipi goli tatu zile, tumesharekebisha, tumeshaziba mianya wao, mianya tulioziba kule, sasa hivi mianya haiwezi kutokea tena. Na wewe utashuhudia na kuomba Jumamosi saa 4 usiku uhudhurie pale Mwarabu anapokufa, kwa sababu hatuwezi kurudia makosa tena mara mbili. Lazima hizi pointi tatu sisi tunazitaka kwa aina yoyote ile. Aina yoyote, kwa sababu wachezaji wetu tushawaandaa vizuri na wanachama na washabiki tushajipanga. Tunaamini kabisa kwamba hiyo siku ya Jumamosi Mwarabu hapa ataondoka na kilio kikubwa sana kuhusu wanachama wa Yanga jinsi wanavyopenda mpira wao na washabiki na wapenda mpira Tanzania.
Wenzenu hawakujaza uwanja, si uliona? Ndio ya ASEC. Uwanja ulikuwa upo watu robo, sijui watu wanahesabika. Kwa upande wenu nyinyi hamasa zipoje kuweza mchezo msije mkafanya yale ambayo wenzenu waliyafanya?
Wanafikiri goli tano zile mpaka leo wanalewa nazo zile ujue. Zile goli tano zile mpaka leo bado wanalewa.
Hasa goli tano si za Yanga, lakini kwa nini mpaka ASEC wameenda?
Najua unaweza kupigwa sindano leo miezi 6 bado madawa hayajatoka kichwani. Ndio yale ile sindano zilipigwa zile tano mpaka leo zitoka kichwani. Kwa hiyo wanaota kila wakikaa wanaota tu kama zitarudi. Ndio maana wakujaza uwanja. Lakini sisi hamasa yetu iko juu sana. Sisi ya Yanga Afrika hamasa yetu iko juu. Tumefungwa. Hatujakataa, tumefungwa goli tatu kule, tumepaniki. Hatujapaniki, lakini wao mtoka draw na pointi moja na goli moja, lakini angalia walivyopaniki. Kutoka nini? Wameona soka lao wanalocheza na Yanga liko tofauti level. Sisi tumefungwa kimpira, lakini tumeongoza kila sehemu. Kila idara tumewadhibiti wale wale, lakini mistake tulizofanya wao, makosa yao kawatumia kutufunga sisi. Lakini wenzetu japo wameshinda, wana pointi moja na goli moja, lakini hawaliziki kutokana bado hawajajiamini. Ndio maana uwanja ule huwezi kujaa, utajaa vipi? Huwezi kujaa uwanja wao.
Lakini afisa habari wao mara nyingi wanapita mtaani kuhamasisha kwamba wanachama wa Simba waende uwanjani, lakini kwa Yanga hiyo sisi hatujawahi kuiona kwamba mwanachama yani Ally Kamwe apite mtaani kama na Kigoma au na Kinini kuambia bwana wana Yanga tukajaze uwanja. Hamasa zenu zipo tawi kwa tawi kuelekea katika mchezo huu au zipoje kwa staili ya Young African?
Ndio maana mara kwanza nikwambiaje, level ya Yanga sasa hivi iko juu sana. Yaani level ya Yanga kupita kwenye vitaa sijui mpaka wanataka kupiga mawe afisa habari kwa sababu ufanye vizuri. Yanga level ile ishatoka. Unaona, kwanza app ya Yanga inafanya kazi, mitandao, kila kitu na matawi yanafanya kazi. Hamasa yetu si wenyewe wanachama na washabiki tunaijua. Hatuwezi mtu wa media hapa Tanzania mzima atembee sio aende huku. Awaombe wanachama, jamani njooni jamani, chonde jamani, yaliyopita si nywele, si muda huo sisi Yanga hatuna.
Anaomba na msamaha.
Yanaomba msamaha, ambia aende Mbagala, unaweza utampiga mawe. Wote akija Mbagala huku atimuelewe utampiga mawe. Ngambia tulieni kwanza jamani, msio na jazba wala Simba. Mpira hutaki hasira. Mpira siku zote hutaki hasira. Mpira ni matokeo matatu. Sisi tumefungwa goli tatu, mbona hatujapaniki? Hatujampiga afisa habari wala kiongozi, tumetulia. Ina maana kutuliwa kwamba level ya Yanga sasa hivi ipo juu sana. Hamasa na mimi na 90% ule uwanja ule watu hawai. So mtu pale anafika saa 4, saa 3, saa 4 kamili, anaanza kusikia bana mtu nje huko anapigwa lungo na askari, anaanza kulalamika. Na imani mimi saa 4 ule uwanja ushakubali.
Wewe upo full house.
Yani ushakubali uwanja kila sehemu watu wamejaza. Kwa sababu kuna watu wanatoka mikoani, shapigwa simu, kuna watu wanatoka wapi Pemba. Kuna yani Azamu mimi namuomba Bakhresa boti zake zile aziongeze siku ya Ijumaa na Jumamosi, kwa sababu wataki kutoka asubuhi kule wanawahi huku. Kwa Ijumaa Jumamosi boti zile ziongeze kuwa nyingi, kwa sababu kundi litatoka kule na kundi litatoka huku bara, ule uwanja mpaka saa 4. Naomba wanachama na washabiki wawahi mapema sana. Wawahi mapema kutokana na ule uwanja, wakichelewa wasije wakapigwa marungu akaanza kulalamika, oh hatujaingia uwanjani. Si wawahi mapema sana. Tiketi inakaribia kuisha sasa, wahi mapema, tiketi inakaribia kuisha, kwa sababu sio sisi, sio wale wameingia watu, unasikia kabisa wanaongea, hey, wewe piga huku wewe, mpaka nani mchezaji wao sasa hivi amekuwa kocha. Unasikia mwandishi, mchezaji wao sasa hivi amekuwa kocha.
Mchezaji gani huyo?
Siboko wewe kumuona juzi Siboko kafanya sabu, sabu ya mwisho yako mwenyewe, wewe toka naingia mwenyewe, wewe toka naingia mwenyewe.
Amefanya sabu?
Sasa wewe huo mpira kweli?
Chauni.
Aha, wewe kuona?
Sijaona mimi.
Asa fuatilia, hiyo fuatilia ile mechi, chukua clip yako iangalie. Kafanya sabu, sabu ya mwisho kwake mwenyewe. Wewe toka naingia mwenyewe, toka naingia mwenyewe. Sasa mpira gani jamani?
Ndio maana nikasema level ya Yanga sasa hivi ilishakamilika, imekuwa juu. Hatupati tabu sasa hivi mpaka viongozi wetu washajua kwamba sasa level ya Yanga imeshakaa vizuri na itaendelea kukaa vizuri na hawana shida yoyote, kwa sababu tayari ishajipanga system yake, ishajikusanya vizuri, hawana pressure, hatuna. Washabiki sio tu nguvu kubwa, ila naombea washabiki wote na wanachama wawahi kufika siku ya Jumamosi, wasije kuchelewa wakakosa kuingia tukaanza kulaumiana hapa.
Kwa sababu wasije wakalaumiana.
Jumamosi uwanja ule tutajaa na utajua kuniambia hapo utarudi bana itakuwaje?
Tarudi mimi hapa. Mimi baada ya mechi, mimi Jumatatu niko hapa.
Utarudi siku ya Jumapili au Jumatatu.
Ndio ni kama hamkujaza.
Wewe Jumatatu njoo hapa na maelekezo utayapata na magoli utayaona kwamba Yanga nani kafunga nani kashinda, utasikia hapa. Lakini Al Ahly 99% kwa Benjamin Mkapa Lupaso atoki mtu. Atoki mtu.
Wewe.
Atoki mtu.
Familia yako nzima mtakuwa mko pale, unaenda mwenyewe tu na wanachama wenzako.
Sasa familia hii sasa, wewe mpira kama ule uende peke yako? Yaani mpira kama huwezi kwenda peke yako, mpira unaenda kuenjoy, hauna shida. Unachukua na familia yangu naenda nayo pale na kuangalia mpira unavyochezwa mpira. Huku na kikombe chako cha kahawa unakunywa kahawa, huna shida yoyote.
Umetisha. Umetisha sana.
Sawa.